Ni wasaa kukutembeza na kuonyesha vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana nchini kwetu Tanzania katika makala ya Tembea Uone.
Wilaya ya Meatu ni miongoni mwa wilaya inayotekeleza teknolojia hiyo. Katika mto Sanga Itinje, wilaya ya Meatu, lipo bwawa lililojengwa chini ya mchanga. Meneja wa RUWASA Meatu Mhandisi George Masawe anafafanua.
Kimsingi kwa wilaya yetu ya Meatu tuna changamoto kubwa ya vyanzo, na ilitusababisha tukafikiria kutafuta mbinu za namna ya kutatua changamoto hizi za vyanzo, na mbinu mojawapo ambayo tulipata ni kutumia subsurface dam, ambayo tunajenga ukuta kwa maana retaining wall katikati ya mto ambao ni mto ambao ni seasonal. Then tuna retain maji ambayo yanatoka upstream kwenda downstream. Kwa hiyo tukisha retain maji tuna chini katikati ya karibu na retaining wall tunalaza bomba ambazo ni slotted, zile zenye matundu kwa ajili ya kucollect maji na kuyapeleka kwenye sump well. Sasa kutokea hapo ndo tunaweka pump kwa ajili ya kupump maji kwenda. Kwa hiyo vyanzo vyetu vingi katika tuseme asilimia karibia 85 ya vyanzo vyetu tunatumia vyanzo vya subsurface dam. Kwa hiyo ile eneo hili hapa hivi pamefukiwa, lakini pamejengwa ukuta hapa. Hapa katikati ya mjengo pamejengwa ukuta hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mto, ukuta wa mawe. Ambao sasa ukuta wa mawe kazi yake ni kuretain maji ambayo yametoka huku upstream kunakuja, ambayo yako stored kwenye mchanga.
Sand dam.
Inakuwa kama ni sand dam, lakini tumeifanya kwenye mto. Sasa hii aina ya source tunaifanyaga katika maeneo tu ambayo yanakuwa na mito yenye michanga mingi. Ila mito ile ina michanga michache hatuwezi kufanya hivi.
Je, teknolojia ya ujenzi wa mabwawa haya inajengwa kila mahali nchini? Pamela Temu ni mkurugenzi msaidizi wa uendelezaji rasilimali maji, Wizara ya Maji.
Katika kata hii wanatumia maji ambayo yanakusanywa kwenye mto, lakini ule mto una bwawa na hilo bwawa ni bwawa ambalo linajengwa chini ya ardhi. Kwa maana nyingine kwa Kiingereza huwa tunaita ni subsurface dam. Wanajenga ukuta, lakini pia hilo eneo la mto linatakiwa liwe na mchanga wa kutosha kwa ajili ya wakati wa mvua yale maji yananyonywa taratibu, yanakuwa yametunzwa chini ya ule mchanga. Na kwa jina lingine pia lile eneo lote tunalitaga ni sand dam, kwa maana ni bwawa la mchanga. Kwa hiyo wakati wa kiangazi kama hivi unaona mto hauna maji kabisa, lakini kutokana ule ukuta uliojengwa kule chini umefukiwa na mchanga ule, umetunza maji yale kwenye ile michanga. Kwa hiyo baadaye kama sasa hivi hapo unaona maji yanaweza kuchukuliwa kwenye ile sand dam, yanakuja hapa, yanavutwa na pampu, yanapelekwa kwenye tenki. Wananchi wa kijiji wa kata ya Itinje wanapata maji masaa 24 kwa siku. Yaani muda wote wanapata maji, japo mto ukipita hapa unaona umekauka, unaona ni michanga mitupu, lakini chini kuna bwawa ambalo tunaita sand dam.
Kwa nini mito yote mabwawa haya yasijengwe?
Hii teknolojia huwa ipo, tunafundishwa, lakini haifai kujenga kila mahali. Ina maana ule mto lazima uwe au lile eneo unalotaka kulijengea bwawa liwe na mchanga wa kutosha. Na pia wakati wa mvua pawe na maji ya kutosha ambayo yanaweza kutunzwa chini kwenye ile michanga. Kwa hiyo maeneo ambayo wanatumia sana mabwawa ni maeneo makame ambayo yana michanga ya kutosha. Kwa maana udongo mwingine, yani kama ungekuwa ni mfinyanzi au udongo labda wa tifutifu, labda usingefaa, lazima sehemu hiyo ina michanga.
Kuongezea tu kwa wilaya Meatu tuna tatizo kubwa la maji chini ya ardhi. Tunategemea sana hii mito. Ukiangalia vyanzo vikuu vya miradi yetu ya maji katika wilaya hii ya Meatu ni mito. Unaweza ukapita katika kipindi hiki ukaona hapa unapaona pakavu kabisa. Mtu kwa kumuelezea hapa tunatoa maji chini ni nahitaji nani umuelezee vizuri. Kwa tunatamani sana wananchi na tunazidi kuwatolea elimu, tuzidi kutunza sana maeneo haya.
Kutoka Meatu mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.